Yaani mna test kwa level, kadri mnavyofanya test mnanyanyua 50%, confidence 70, 80, 90, na hizi mpaka mwanje kuchukua mtu lazima umeshajihakikisha kama kuna level fulani, sema okay, now we are comfortable, tunaweza kubeba roho za binadamu. Kwa hiyo haya majaribio yataendelea. By the way, hatujaanza leo, tumeanza tangia mwaka jana. Kuna static test ambazo zinakuwa ni za kwetu, hamwezi kuziona, na kuna hizi physical sasa ambazo nyinyi mnaziona moja kwa moja. TUMEJIRIDHISHA bila mashaka kwamba system ambayo unajua ni system reli tulizozijenga zinafanya kazi, kwa sababu ukikuwepo na system moja haifanyi kazi, treni haiwezi kuondoka. Kwa maana yake ni system combined system zinafanya kazi, na ndio maana unaweza kuona kwamba treni inatembea.
Na kuna wasiwasi pengine ya hali ya umeme inaweza ikaathiri mienendo ya reli.
No, swala mimi nazungumza sana, lakini kama mlikuwa mnaangalia madirishani, kuna transmission line zimejengwa kule. Sisi watu shirika la reli tuna transmission line ambayo ni za kwetu tu, hatuingiliane na mtu yeyote yule. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna source tumeunganisha pale Kingolwira ambayo ni Morogoro kwa maana ya Kidatu na Nyerere, lakini vile kuna source nyingine ya Kinyerezi kwa maana ya umeme wa gesi, lakini tumeenda kwenye main grid. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi ili tusipate umeme, nchi nzima isiwe na umeme. Possibility hiyo ni almost 0.0000, almost haipo. Kwa hiyo sisi hata umeme, kwa sababu mtu mwingine anasema bwana Nyerere imewashwa jana, sisi tumeanza leo. Labda kuna hapana. By coincidence tu kwamba miradi hii imeenda nini inafukuzana. Lakini haina maana kwamba umeme ulioingizwa jana ndio sisi tunaotumia hapa, hapana. Nafikiri hata kabla hapo mlikuwa na vichwa tunafanya testing. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote wa nini. Hata umeme ule kabla hawajaingiza ile walikuwa wanaweza kutupa sisi.
Ila ujenzi huu unafanyika kwa awamu mbalimbali. Kwa sasa hivi tuko katika awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na katika awamu hii ya kwanza imegawanyika katika vipande vitano, nikimaanisha kuwa kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutupora, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Kwa kipande cha kwanza tunaendelea na ujenzi vizuri, ni zaidi ya asilimia 98 za ujenzi, kwa hiyo tuko katika nafasi nzuri. Lakini pia kwa awamu ya pili kutoka Morogoro mpaka Makutupora tumefika zaidi ya asilimia 96 za ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Na sasa hivi kinachoendelea ni mwendelezo wa majaribio ambayo yanaendelea katika miundombinu ya reli, nikimaanisha njia ya reli, mifumo ya reli pamoja na vifaa tutakavyovitumia katika reli ambavyo ni treni. Kwa hiyo leo hii tumeweza kutembeza treni kwa mara ya kwanza Tanzania, treni ambayo ni ya mwendo kasi na inatumia nishati ya umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Si tu kwa Tanzania, hiki ni kitu ambacho wananchi wa Tanzania wanatakiwa wajivunie. Naweza nikasema kuwa kwa East Africa kwa mara ya kwanza tunatembeza treni ya mwendo kasi yenye kutumia nishati ya umeme kwa East Africa. Tanzania ndio tumeanza kufungua njia. Kwa hiyo kupitia hiki tunaona vile hata tumeshaanza kupokea nchi mbalimbali wanakuja kujifunza baadhi ya vitu ambavyo Tanzania tunavyovifanya katika sekta ya miundombinu ya reli. Kwa hiyo zaidi ningependa tu kuwaeleza wananchi wa Tanzania waendelee kuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uongozi wake, maana wengi walidhani hivi vitu havitaendelea, lakini kutembea kwa treni hii inaonyesha dhahiri kile ambacho alichokiahidi Mheshimiwa Rais basi kinatekelezeka, na wananchi wa Tanzania pia wajiandae kutumia huduma hizi rasmi itakapofika mwezi wa 7. Kwa hiyo na kingine pia napenda kuwasisitiza Watanzania wenzangu, kwa sababu hii reli ni mali ya Watanzania, imejengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli, na pia tutunze mazingira ambayo Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi kwa ajili ya Watanzania ili na sisi Watanzania tuwe na vitu vizuri. Kwa
Mradi wetu umeanza rasmi na hakika tunamshukuru sana.
Kubwa zaidi uchumi unaletwa na uchapaji kazi. Hakika wananchi wangu wanachapa sana kazi, kwa hiyo miradi kama hii ikiletwa na mimi nakuja kuombea ajira, uchumi unazidi kukua, na tunamwombea Rais hii miradi mikubwa azidi kuleta kwenye kata yangu ya Kihonda ili kata ya Kihonda izidi kuwaka zaidi. Kubwa zaidi tutarajie maendeleo makubwa, sababu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam utatumia zaidi ya masaa 2. Kwa hiyo muda utakuwa mfupi zaidi wa kwenda kuchukua bidhaa Dar es Salaam na kuleta Morogoro, kuziuza na kufuata tena bidhaa zingine. Kwa hiyo uchumi utakuwa zaidi.
Tumefurahi sana kwa ujio wa treni kwa mara ya kwanza, maana tunaamini kwamba mama yetu ameweza kushinda kwa kishindo kutokana na ujio wa treni. Makusudio ya wengi ilikuwa inaonekana kwamba imesimama, lakini lengo lilikuwa linaendelea na hatimaye tamati imefika. Tunamshukuru sana Rais. Tunafurahi pia maana kwa ujio wa treni itarahisishia usafiri hasa kwa sisi wakazi wa Morogoro, kwa sababu tunategemea sana Dar es Salaam kupata bidhaa mbalimbali na pia sisi kuwapelekea bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo itaturahisishia hasa kwa wajasiriamali wanaolima mboga mboga, matunda yataenda kwa wakati yakiwa fresh.
Hii treni inatumia moja kwa moja umeme kutoka kwenye gridi, haitumii ule umeme wetu unaoenda majumbani. Kwa hiyo napenda kuambia wananchi wenzangu kwamba tukae mkao wa kula, chombo kimeanza. Sisi tumekuja hapa Morogoro, tumekuja kwa dakika zile zile 150, ukiongeza 50 zitu ambazo tulitangaziwa kwamba kuna sehemu ilikuwa haijakamilika vizuri, kwa hiyo inakamilika tupoteze dakika 50, tukapoteza dakika 50, lakini ni dakika 150 Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ni jambo la kujivunia.